Tena ile hali kidogo naona kama inaniachia achia.
Amen. Amen. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu. Asante Bwana kwa ajili ya ushuhuda huu. Baba, kama vile Elia alivyomtuma mtumishi wake kwenda kuangalia kama mvua inanyesha, na mara ya mwisho akasema ninaona hali inatokea, ninaona kiwingu, ninaona hali inatokea. Bwana Mungu, asante kwa ajili ya uponyaji wa mwanamke huyu. Baba, kwa ushuhuda huu ni ishara kwamba Bwana unatenda. Nami natamka uzima ndani yake, natamka neema ndani yake, natamka nguvu ndani yake, natamka uzima ndani yako. Nimetamka uzima katika jina la Yesu Kristo. Hali yote ya mapepo, hali ya magonjwa haitafanikiwa juu yako. Uzima uko ndani yako, neema iko ndani yako, kibali kipo ndani yako. Nimekuambatanisha na mema na utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mzima, wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa. Amen. Barikiwe sana. Amen.
Bwana asifiwe.
Barikiwe. Amina.
Za uzima. Yule dada jana sema niombee Stella.
Ni Stella. Okay. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana Stella. Kila itwapo leo namsogeza mbele zako ili Bwana uweze kumtendea. Baba, asante kwa maana ndio mponyaji, wewe ndio unayeponya, wewe ndio unayeinua. Baba, unaponya ili tukutukuze. Unampa mtu uzima ili Bwana tukuinue. Na tujue kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo la aina yote. Nami kwa jina la Yesu Kristo natamka uzima. Stella, wewe ni mzima. Nimeondoa maumivu ya tumbo katika jina la Yesu Kristo. Nimekutenga mbali na mabaya. Kila aina ya nguvu zote za giza zilizoingizwa ndani yako zimekuwa batili katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu zote za giza zilizojengwa kinyume na wewe kuanzia sasa nimezivunja na kuziharibu. Upo huru na damu ya Yesu Kristo itanena mema kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa.